Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Wa Global TV Online ni Mussa Issa Cloud 112 akizungumzia uzinduzi wa filamu yake hii ya Usijisahau ambayo amefanya nchini Sweden. Hapa anazungumza sasa na mke wa Cloud, lakini pia ni producer na wa filamu hii ambaye ndiye amesema nyuma ya kamera kuhusiana na filamu hii. Madam, kwanza nataka kuambia Tanzania, what's your name? Jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Mina Mussa. Yeah, na mimi nakaa Sweden. Yeah.
Ni Mtanzania ama ni mtu wa Sweden?
Mi actually ni Mtanzania alafu na Mganda alafu na yani mchanganyiko tu.
Cloud amesema wewe ndio umekuja na wazo la Usijisahau. Nini ilikuwa chanzo cha Usijisahau? Is it a true story au ulitunga, na kama ni kutunga, why Usijisahau?
Unaweza kusema ni kwamba ni true story because hii kitu Usijisahau ni kitu ambacho tuna experience every day. Kwa sababu kwa mfano kama watu ambao wanaishi nchi za watu, mimi nimeishi nchi ya Sweden miaka 23. Kwa hiyo kuna vitu tunajisahau kama binadamu. Unajua sisi tunapohamia nchi za watu tunakuwa tuna culture zetu ambazo tunakuja nazo, tunakuja na maadili yetu, tunakuja na vitu ambavyo tumetoka navyo kwetu. Sasa most of the people wanajisahau vile vitu, wanakuwa tena wanavikataa, wanasema mimi sio Muislamu, mimi sio Mkristo, I don't believe in God. Unajua vitu kama hivyo vyote. Na ndio vitu vya kukumbushana. Kwa hiyo tukifanya movie ambayo tuna act ambayo is based on that, tunakuwa tunawapa watu fundisho. Maybe mtu anaweza kuangalia movie akajirekebisha au akarudia tena kwa Mungu au akarudia kwenye culture yake, you never know.
Nimeambiwa wewe ndio producer hii filamu. Wewe labda kwenye ugumu ambao ulikutana nao. Kwanza, is it your first movie to produce? Kama ni filamu yako ya kwanza kuiproduce, na kama ni filamu yako ya kwanza kuizalisha, ni nini zilikuwa changamoto za mkubwa ambazo ulikutana nazo kwenye kuzalisha filamu?
Ndio ni movie yangu ya kwanza, sijawahi kuproduce movie. Na hii industry ni ngeni kwangu sana tu. Japokuwa mume wangu ipo kwenye industry long time, lakini mimi sijawahi kuji-involve, sijawahi kuwa kwenye hivi vitu. Lakini this time alitaka mimi ni produce hii movie, na kwa sababu mimi ndo naishi kule, nilikuwa kule muda mrefu, kwa hiyo vitu vingi mimi ndo nilikuwa naweza kuvimudu, yani kama producer. Kwa hiyo changamoto tuliopata ni kwa sababu, narudia tena, kwa sababu ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kufanya movie, kwa hiyo locations zilikuwa sio tabu sana, lakini location kama unajua tofauti na huko Afrika, ukiwa na kwenye location nyumba, ukichukua nyumba ya mtu, watu hawajali mambo ya time. Lakini kule kwetu mtu akikupa time ya nyumba yake lazima uhakikishe umefanya kwenye time yako alafu umeondoka. Kwa hiyo changamoto kama hizo ndo zilikuwepo. Yeah.
Na sasa pengine umefanya Sweden, una mpango sasa wa kufanyia filamu ya nyingine ya mume wako nyumbani kwao na mume wako?
Yeah.
Una plan hiyo kufanya filamu nyingine ya mmeo ya mini hapa nchini kwao?
Yes, of course. Tunapenda sana, tutakuja kufanya movie huku Tanzania, na mimi napenda kuona mazingira ya Tanzania. Sijawahi kuwepo wakati mume wangu anafanya kazi Tanzania. Yes, I've just seen him kazi kwenye video na nini, lakini sijakuwepo kwenye yale mazingira anayopitia. Sijawahi. So it will be interesting to be.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, Ongea upendavyo, pindua utakavyo. Facebook.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.